Kishandu vipi? Kishandu, Kishandu.
Oya, usinizingue.
Kishandu hizo habari acha Kishandu bwana.
Oya, nataka hela yangu, nataka hela yangu,
Kishandu bwana hizo.
Mambo gani tena babu, sumpatie lake basi.
nitakupasua. Oya.
Oya nawe tulia babu.
Oya,
Mbona kama mwanamke mwanangu wewe?
Mimi nitaondoka.
nitakutia vichwa. Ina maana unijui eh?
Oya. Oya, Kishandu wewe.
Oya, tulia. Tulia.
Kishandu mambo gani kama haya?
Oya, oya, wewe umemtoa wapi huyu? Senge senge, nataka hela yangu.
Do.
Oya, Kishandu wewe, kausha
Oya,
Tabia za watu hapa.
bwana.
oya, tulia.
Kausha bwana Kishandu. Hizi hela zetu tunajitibia UTI rafiki yangu
Hapa kupata raha tu. Kujitibia kwenu, sawa? Niletee
Tupe basi lake
Kausha basi.
mieyusho.
Oya mwanangu wewe, hiyo simu babu.
tuondoke basi, wewe unaona kujaza kujaza hapa watu.
Oya, tulia basi. Oya, tulia.
Kausha bwana Kishandu, kausha. Oya mambo gani haya babu?
Tulia. Oya, umemtoa wapi huyu?
Oya mademu zako kama hawa sitaki kusikia tena babu. Mademu gani kama hawa babu? Oya Kishandu kausha mwanangu.
Siku nyingine ukija hapa ujishikilie, sawa?
Ah, wewe vipi babu?
Mwanangu Chinoga miayusho sana kweli mwanangu. Sasa starehe umemalizia ume nani, umefanya vizuri kufika hapa nje. Unaanza kujaza jaza na watu, asu mnaanza kupigana kelele, mnakabana manake nini?
Ah, huyu demu miayusho huyu. Huyu demu miayusho mwanangu. Ndio maana mademu kama hawa mimi siwataki.
Nisikize nikwambie, sawa? Yaani mmemalizana kumgemalizana moja kwa moja. Sasa mnavyojaza watu hapa nje mna maana gani sasa? Zai. Kishandwe, naomba nisamee mimi. Sawa? Kwa mimi nitampangilia, nitamuelekeza sheria za hapa zipoje. Naomba nisamee tu mimi.
Poa. Siku nyingine usimlete hapa.
Mimi nitamuelekeza sheria za hapa, kwa atafuata sheria na kanuni.
Ah, sepeni.
Nige simu yangu basi. Oya wewe demu wewe. Wewe demu wewe. Afu wewe mwanangu wewe.
Tuondoke. Anatoka na panga hapo wenzetu basi.
Ah, wewe jao mwanangu. Ah. Hayo hizo habari mwanangu hizo za mademu wako kama hawa UTI sitaki mwanangu.
Gucci, ah, Gucci, ah.
Acha ujinga. Ushawahi kusikia mwanaume akawa bika?
Ndio hivyo sasa mwanangu, wewe sasa itakuwaje? Mimi sijawahi. Kwa labda kama wewe una mbinu nipe.
Katika dunia sasa hivi hauwezi kuishi bila kuwa na demu. Lazima uwe na nini? Lazima uwe na demu. Na hiyo ndio inapelekea wanaume wengi kuwa mashoga.
Sasa hapo unamaanisha nini mwanangu kusema hivyo? Kwa hiyo Musa, kwa hiyo wanangu nyinyi wote mna mademu.
Sasa mimi bila demu.
Sasa hapo mwanangu, hapo kwenye kuwa na demu. Sasa hapo hivyo tunafanyaje sasa ili na mimi mwanangu niwe na demu? Jua matatizo mambo ya kuwa shoga tena majanga. Afu matatizo kama mwanangu aibu kwa kidume mwanangu na kuwa shoga. Dai wajao mwanangu. Tufanye kitu sasa hapo mwanangu.
Hapo cha msingi kutafuta demu tu.
Sasa kwenye kutafuta demu Musa hapo ndo mimi naposhindwaga.
Yaani wewe hujui kutongoza.
Yaani hapa mimi najitia ujasiri tu ila naogopa.
Wewe uko nini mtoto wa kiume?
Kwani mara kwanza mwanangu hujawahi kupataga uoga kabisa?
Niliogopa hela kidogo sio sana kama wewe. Wewe bika, mwanaume miaka 19 bika.
Wapi mwanangu?
Kama kama.
Fresh.
Ele.
Sasa mwanangu ndo mwanaume huyo mwanangu. Hapo nakubali nimesikia kila kitu mwanzo mpaka mwisho.
Yaani wewe ni mwamba. Unajua mwamba, yaani wewe ni mwamba. Katika miamba wanachukua witu mwamba.
Mimi hapo
Wewe vipi?
Wewe wapi wewe? Usipoangalia utakuwa shoga kweli wewe.
Sasa mwanaume umri huo hapo.
Mwamba huyo hapa wewe.
Umri huo mwanaume unakuwa bikra. Hi? Si ajabu hiyo. Babu, hemkula tano ya mwisho.
Ukisikia nikwambie kitu kimoja sawa? Sasa kwa vile ni mwanetu inabidi tukusaidie sawa? Leo tutakusaidiaje? Wewe una pesa, si ndio?
hela mimi ninazo mwanangu.
Nisikilize basi, pesa unazo. Sisi tutakusaidia kama mwanetu. Sawa? Au vipi?
Sasa hapo mwanangu mnanisaidiaje? Sasa mwanangu kwa shoga hapo mna
Wewe tuachie sisi, jambo lishaisha.
Sikiza basi.
Habari ya kusaidiaje sisi ndo tunajua. Wewe hela sipo.
Kwa sababu ni mwanetu hatuwezi kukusaidia bure hivi hivi tu.
Gucci, ah, Gucci, ah. Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look, I made you look.
Yeah, I look good in my
My Versace dress, morning hair's a mess, 'cause even with my hoodie on, bet I made you look, I made you look.
but I'm hotter when my
Za Kishandu. Oya za Kishandu. Toka nje wewe. Unakaaje ndani za Kishandu?
Vipi wanangu?
Fresh.
Safi, mambo vipi?
Basi nipangeni.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Sasa sikia. Hapa sisi hatujaja kuchelewa sana, hatujaja kuweka zile bembe bembe sana. Sikiliza, kuna mshikaji wetu sisi tunataka tumsaidie. Umeshanielewa? Bado ana bikira yake. Au sio?
We.
Lakini sasa tumeona mwanetu ataharibika. Ushaona? Sisi hatuna hela, afu hela yenyewe tunamlipia sisi. Sisi tuna wawili. Yaani pita naye kama jina lako linaitwa Kishandu basi pita nalo hivyo hivyo mwanangu.
Oa. Oa Kishandwe, sikiza mimi nikuelekeze kama unavyoelewa, kama brother alivyokuelekeza. Mwenzetu anasumbuka sana.
Kwa hiyo mazingira ndio 2000 hiyo hiyo inaongezeka.
Ana kitu chochote, sio ndo tunamsave hapo.
Basi poa wanangu.
Wewe fanya hivyo.
Baridi. Oya mzingatie 2000 hiyo chapu mwanangu.
Mzingatieni.
Wafanya kweli sio katuenda, sio
Mtu mwenyewe kwanza yupo wapi?
Yupo hapo yule matani pake tu.
tutamleta tu yani sio?
Wewe usijali.
Azingui namna gani vipi kama kawaida?
Azingui, azingui.
Hapa. Sawa.
Basi poa.
Yaani wewe zingue wewe.
Ah we.
Fanya kweli mwanangu. Sio kaingia ndani katoka apocho walolo.
Mimi sizingui yako nyie tu.
Baridi. Oya mwanangu sikia.
Basi.
Msitue. Msitue mwanangu.
Ongea mimi ni mtu hapo.
Baridi.
Fanya hivi. Oya chap chapu mwanangu. Time hizi si unajua babu?
Ndio huyo.
Oya, ndo huyo hapa. Mwanetu ndo huyu.
Karibu.
Oya, zama ndani babu.
Na kama mshamba mshamba.
Ingia ndani babu.
Wafanya kweli mwanetu.
Oya. Wewe vipi mwanangu, mbona unachelewa?
Uende babu vipi wewe?
Wase mnanisubiri au?
Wewe nenda tunakusubiri nini?
Wewe ingia ndani, sisi tupo hapa tunakusubiri.
Sema mimi naogopa wanangu.
Unaogopa nini mtoto wa kiume wewe?
Gucci, ah, Gucci, ah, Louis Vuitton.
Oya, kwani imetokea nini rafiki yangu?
Poa. Watuambie basi kuna nini kilichotokea?
Yaani maana umetuchosha. Yaani tumekimbia mpaka basi. Hem, tuelekeze. Si.
Zungumza basi. Unatukimbiza mchaka mchaka, tujui tunakimbilia nini, tunakufuata tu wewe, shida nini?
Oya. Oya mwanangu, kumbe kutolewa bikira ndio inauma vile.
Wewe ulikuwa hujui? Si.
Kwa mwanangu, kutoa bikira unatukimbiza hivyo?
Kaka inauma. Kwanza tulipoingia ndani mimi kwanza nilichukulia kawaida. Na ndio maana pale niliwaambia mnisubiri. Nilijua tu lazima ilitokee. Kwanza nifika pale mwanangu akaanza kunishikashika, akanishikashika, akaniweka kwanza ukutani, akaanza kunilambalamba. Mimi nikachukulia poa tu kama kutolewa bikira ndo kwa kulambwa lambwa tu hivi kushikwa shikwa. Nikaona mbona rahisi. Mara akaanza hivi, akaanza hivi. Mashangaa taratibu mtu ananisogezea uso, uso, mara mdomo. Mwanangu sikaanza huku kwenye shingo, akaanza kwanza kupitisha ulimi. Ulimi. Mara kidogo kati ya meno mwanangu.
Kweli mwanangu namuelewa.
Wewe boya kweli. Sasa sasa bite hiyo babu.
Yaani kidogo itoke damu. Yaani maumivu, nikasema somo yangu ndo nikakimbia, kibado kidogo ingetoka damu.
Kwa sababu ndo umetolewa bikira au sio?
Sasa hapo si ndo tayari au?
Hivyo una akili timamu kwa rafiki yangu.
Wewe hapo bado. Hiyo ni love bite.
Nyie msiniambie bikira bado bana, mimi nishaumia wanangu, afu tayari hela ndio ishaondoka. Sasa bikira bado vipi?
Kwa hiyo kuonjesha nini?
Sasa ndio hivyo kanilamba lamba pale, kashantoa bikira kaning'ata, yani hapa sasa Shingoni hapa na maumivu. Sasa ngoja. Sasa nyinyi mnaposema bikira bado ina maana vipi? Samia hela yangu isha, kwa hiyo mimi bado nitakuwa shoga.
Nisikize nikwambie, unajua mimi sikuelewi kabisa ni upumba unazoongea ni. Wewe amekutoa bikra wapi mdomoni? Eh?
Sasa hapo labda mimi niulize swali. Bikira inatolewa wapi?
Hebu acha upumbavu basi na wewe. Wewe bado hujatolewa bikra yoyote.
Sasa nyinyi mkiniambia hivyo wanangu, basi hela yangu vipi? Sasa mbona hela yangu imeliwa?
Sasa umekimbia nini sasa? Ulichokimbia nini?
Yaani kitu kutoa ndani mbio mbio ni nini? Kung'atwa.
Sasa nyinyi mjaniambia kama kuna kungatwa. Nyinyi mliambiwa kuna kutolewa bikira. Sasa kutolewa bikira ndo kungatwa. Kama ndo kungatwa basi ndo nimetolewa bikira.
Nisikize nikwambia kitu kingine. Wewe unakuwa unatoa bikra? Wewe unakuwa unatoa mtu au unakuwa unatolewa wewe?
Sikia, acha kuingia maji. Wewe ni mtoto wa kiume. Alafu vitu vingine kaza. Umeshanielewa? Huo ukenge unatuletea. Sasa hela si imeenda bure ile.
Umeshaharibu mwenyewe.
Nyie ndo mnazingua. Nyie tatizo lenu maelekezo nyie mnaitoa. Basi tulivyofika pale ningeomba bana sikiza. Nyie si mnajua jinsi ya kutoa bikira. Sasa kwa nini nyie mjamuelekeza paka na ning'ata? Sasa kungatwa kuna husika nini na kutoa bikira bwana?
Alafu kumbe ni mpuzi sana, umesikia? Sio umetupatia kazi vizuri, tumekuchukua, tumekupeleka pale, tumemaliza kila kitu, tumekubaliana. Si ndio? Kwa hiyo hapo ilikuwa ni kazi yako mwenyewe.
Afu boya sikiliza. Wewe boya wewe sikiliza. Bikira atolewi mtoto wa kiume, anatolewa mtoto wa kike. Wewe tu pale tumekupeleka utoe hizi pumba zilizojaa humu zimezidi sana. Umeshanielewa? Sisi tumekupeleka pale uoshe. Uache habari za kishoga.
Nyie mnachukulia mnaniweza, nyie mnachukulia mnaniweza ila baridi. Nyie si mnajikuta masela, mnakula hela yangu mwangu ile, mnasijui baridi mimi yameisha, mimi na flash wanangu yameisha. Poa, bikira mimi sina na hela yangu mmekula, dua basi.
Unaendelea kuwa shoga kwa staili hiyo nikwambie sasa. Kwa maana kile ukipata mwanamke utakuwa unamkimbia hivyo hivyo.
Udugu wangu nawe nao unazingua. Juzi nimekwambia udugu, Juma anakuita uwe naye manzonzo, umepita huku umerudi huku, ulionana naye
Kwa nini unaye naye? Mbona unalazimisha kuonana na Juma kila siku wewe?
hivi? Unamuelewa mwenzio?
Nimuelewa wapi? Unaniletea mazungumzo mtu hapa.
Na wewe ukae kimya. Huyo Juma unamfahamu wewe?
Ukitafuta mwanaume unayemfahamu shoga yangu litakuchwea. Upo litakuchwea kabisa, utakaa hapo hapo kila siku alele alele.
Ndio maana kila siku hela hana.
Zena, tafadhali. Ushaanza tena. Kila siku hana hela. Hela kwani huyo Juma ni lazima nionaye mimi? Kwa nini usionaye wewe?
Jamani, unachezea bahati.
Ndio.
Wewe Juma kakwambia kanitaka mimi. Hai, mimi angenitaka mimi mbona faster tu.
Kwa starehe zako, lakini mimi huyo Juma simtaki na simtaki hata kumsikia. Na ukiendelea na habari zako za kumtaka Juma, mimi hapa sitaki kusikiliza.
Wewe hapa kundi litakushinda.
Ujinga siutaki.
Tena litakushinda kabisa. Hizo ratiba zako unazozileta wewe hapa si hatuzitaki. Upo.
Kwanza anajiweka nyuma nyuma kama matako, wewe muache.
Sitaki. Kwani nyewe huyo Juma lazima?
Wewe umtaki Juma unamtaka nani?
Namtaka Nasibu.
La haula, tumefika kwa Abdul.
Hiyo sabuni yake ya kuoga tu inamshinda huyo Nasibu.
Huyo mtu ndo nayempenda mimi. Awe hana hela, awe ana hela, awe hana sabuni, awe na sabuni. Sawa?
Asa huyo Nasibu wewe anakupa nini?
Kaka
Ye mwenyewe hajiwezi. Huyo Nasibu mwenyewe hajiwezi, atakuweza wewe?
ataniweza tu.
Mungu wangu.
Kwani huyo Juma ana kitu gani kipya? Hebu mniambie.
Muulize.
Hata kama hujui ndugu yangu, Juma ana mipende. We ng'ang'ania Nasibu, Nasibu, Nasibu wenyewe haeleweki mbele wala nyuma.
Muulize Nasibu kashawahi kumpa 2000 ya pedi.
Kwani lazima anipe yeye?
Shoga zangu nimekumbuka.
Nini tena na wewe?
Juzi si nimepata danga.
Usiniambie wewe.
Ya kwake tena.
Shoga yangu danga nimepata bikila.
Hey! Huku usiniambie udugu wangu unavyopenda mambo hayo. Ehe, nikae na vizuri.
Shoga yangu nimelipata bikila. Nikaenda ndani nalizingatia, maana nimelishika hapa, nimelishika hapa, nimelishika hapa.
Makubwa.
Nikafika mpaka kwenye love bite shoga yangu.
We.
Haki ya Mungu. Kilichonikuta sasa. Shoga yangu mwanaume msingi mbio.
We, usiniambie.
Shoga yangu natoka nje hata vumbi lake kuliona bure.
Naogopa.
Yamekukuta.
Shoga yangu.
Huyu tena. Kamfanya mtoto watu mbio.
Mkaka watu si ndo kwanza alikuwa anakuja da kuja kuiona jiji, wewe tena.
Kakutana na jitu.
Lilokubuna maisha.
Shoga yangu ninajimaliza nani? Najimaliza.
Maskini.
Hatari, namtafuta dalali, shoga yangu namtafuta dalali.
Pole udugu.
Sijamaliza kazi yangu msingi mbio.
Ameletwa na dalali.
Shoga.
Makubwa.
Ya Mungu, dalali yule yule.
Huna baya wewe na madalali juu.
Wewe na dalali umjui yule yule shoga yangu.
Siku hizi Zaina madalali.
Hakuna kazi ambayo haina dalali.
Yakakukuta udugu wangu.
Sipati picha alipomuona sio alikimbia vipi.
Kama natisha.
Mbona kuyavagaa kazi nyingine hizi? Vitoto ndo kwanza vidogo vinajifanya na vyenyewe vimo kwenye dunia ya leo.
Sijui kama za darasa la saba. Maana sio kwa zile mbio shoga yangu.
No, ulimpokea vibaya wewe.
Huku jamani nyie.
Shoga wangu ungeyaona nilipoanza anza.
Hawe kusikia bikira tena ushindwe kupagaa. Mwenzako kashapagaa tena kusikia neno bikira.
Basi kabla sijamuona kwanza ninaanza kuchungulia nakwambia.
Oa, kwa kiwango tulichofikia mwanangu, sasa tunaenda kuwa makoadi maarufu. Yaani hadi wazungu nataka tuwapangilie hivi.
Oh.
Sio kukosa hela yani.
Sikia sasa kwanza nikwambie sawa. Kwa jamaa bado yuko kwa atakapotupatia shilingi ngapi? Hiyo 20,000 sawa. Akitugia 20,000, 10,000 na bana, 10,000 tunapatia dada kama tulivyoongea, si ndio?
Kama kawaida. Sasa hapo tunafeli wapi?
Taratibu sasa. Sikia. Oh. Wazungu.
Yaani ishi kwamba ni sasa hivi tunataka tutafute wazungu tuwaweke kwenye chati. Hata mwanetu siku moja aje kuparua mzungu hapa. Baba.
Sina kuhangaikia wewe, mdoto uko chooni, unakunya kunya yani, sijui unaharisha wewe.
Sema na hicho kitu mwanangu kwa kinatema tu tunakisikia hapa. Kwa wale wenye ambao hawajatorabika, wanatoa kitu kizito. Hatari.
Anakunya. Alafu kitu kingine kuna demi kutafutia bonge ya demi mwanangu. Sawa. Mtoto kweli, achana na yule siku ile. Chuma kabisa. Ila sasa kwa maelekezo niliochukua kwake, anataka kama vile 30,000. Sio anataka 30,000. Kwa hiyo nikasemaje, siwezi kukurupuka tu moja kwa moja, ngoja nikufikishie kwanza taarifa, sababu najua unaweza kukosa 30,000 wewe.
Hitaji 30,000.
Ndio.
Mimi wanangu 30,000 sina.
Unakusudia 30,000 mwanangu, wewe vipi?
Mimi hapa na 20,000 tu. Alafu sikilizeni sawa wanangu. Unajua nyewe mnazingua. Yaani nyie cheche. Sasa kama ilikuwa lengo ni hela tu, singekuja tu bana uniambia wanangu sikilizeni. Bana sisi hapa hivi tumempanga demu hivi na hivi, kaeleweka. Kwani hadi mje mnitukane wanangu ndo mridhike kuniambia shoga, sijui maneno gani, maneno ya kuuzi ya kukera kama mimi mwanaume mwenzenu.
Si amekupangilia leta 20,000.
Sema so tena sio na kwa cheche mwanangu kama ule wa kipindi kile.
Nisikilize basi. Leta 20,000 sawa? Alafu mimi nitaenda kumpangilia yule mwanangu sana yule. Yeye nimefanya naye kazi sana, aweza kanipinga yule.
Baridi mimi nakuamini.
Force hivyo basi. Au unasemaje mwanangu?
Baridi, sikiliza mwanangu. Au ka 20,000 ni kaela kadogo sana. Kwa kazi zetu sisi, yani madalali maarufu, yani kaela kadogo sana. Wewe cha kufanya nini unajua? Baadaye tafuta mazingira fulani, unaongeza ka 5,000 au ka 10,000, unatununulia soda, tunakula Tabata sehemu nini. Tunakuwa madalali maarufu zaidi, yani hata wewe unakuwa upate shida, si tukivuta madem tu tumo, tukipata pisi mpya umo. Umeshaelewa? Mwanangu sisi tunafanya kazi ngumu babu.
Sema ni Chinoga una tamaa. Wewe kitakachokuponza tamaa mwanangu.
Muona? Muona mtoto? Tunampangilia michongo muhimu, anatuambia tena tamaa. Sisi tunatumia akili nyingi babu.
Basi baridi. Fani poa. Kwa sababu hizi dharau mimi sitaki. Kwa siku tu. Mimi nakupa hiyo. Sasa sikiliza mwanangu, mimi langu mimi nakupa hii hapa. Sasa sije ikawa cheche tena kama kipindi kile mwanangu, unakuja umeletea mauzauza.
Sasa
Mimi hapo nawategemea nyie tu.
kwa baadaye mimi nitakushtua au vipi?
Inabidi sasa ifike kipindi hizi dharau ziishe wanangu.
Sio dharau, dharau zitaisha endapo utafanya hilo jambo. Wewe vipi wewe?
You're a good soldier, choosing your battles.
Changamka.
Pick yourself up and dust yourself off, get back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure.
Hapo sikilizeni sawa wanangu. Unajua nyie mnazingua. Yaani nyie cheche. Sasa kama ilikuwa lengo ni hela tu, singekuja tu bana uniambia wanangu sikilizeni. Bana sisi hapa hivi tumempanga demu hivi na hivi, Kaeleweka kwani hadi mje mnitukane wanangu ndo mridhike kuniambia shoga sijui maneno gani, maneno ya kuuzi ya kukera kama mimi mwanaume mwenzenu.
Si amekupangilia leta 20,000.
Sema so tena sio na kwa cheche mwanangu kama ule wa kipindi kile.
Nisikilize basi. Leta 20,000 sawa? Afu mimi nitaenda kumpangilia yule mwanangu sana yule. Yeye nimefanya naye kazi sana, aweza kanipinga yule.
Baridi mimi nakuamini.
Force hivyo basi. Au unasemaje mwanangu?
Baridi, sikiliza mwanangu. Au ka 20,000 ni kaela kadogo sana. Kwa kazi zetu sisi, yani madalali maarufu, yani kaela kadogo sana. Wewe cha kufanya nini unajua? Baadaye tafuta mazingira fulani, unaongeza ka 5,000 au ka 10,000, unatununulia soda, tunakula Tabata sehemu nini. Tunakuwa madalali maarufu zaidi, yani hata wewe unakuwa upate shida, si tukivuta madem tu tumo, tukipata pisi mpya umo. Umeshaelewa? Mwanangu, sisi tunafanya kazi ngumu babu.
Sema ni Chinoga una tamaa. Ah, wewe kitakachokuponza tamaa mwanangu.
Muona? Muona mtoto? Tunampangilia michongo muhimu, anatuambia tena tamaa. Sisi tunatumia akili nyingi babu.
Basi baridi. Fani poa. Kwa sababu hizi dharau mimi sitaki. Kwa siku tu. Mimi nakupa hiyo. Sasa sikiliza mwanangu, mimi langu mimi nakupa hii hapa. Sasa sije ikawa cheche kama kipindi kile mwanangu, unakuja umeletea mauzauza.
Sasa
Mimi hapo nawategemea nyie tu.
kwa baadaye mimi nitakushtua au vipi?
Inabidi sasa ifike kipindi hizi dharau ziishe wanangu.
Sio dharau, dharau zitaisha endapo utafanya hilo jambo. Wewe vipi wewe?
Changamka.
Gucci on Gucci on. I could wear my Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look, I made you look.
Yeah, I look good in my
Versace dress,
but I'm hotter when my
morning hair's a mess, 'cause even with my hoodie on.
Karibu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni.
Asante.
Karibuni wapendwa.
Asante. Eh bwana, yule mtu nilikwambia nakuletea ndio huyu hapa.
Ah, huyu ndio yule mtu unasema ananipenda. Mpendwa, ubarikiwe.
Amin.
Karibu. Karibu ndani. Au kuna lingine wapendwa?
Ah, ndio hilo.
Ndio hilo hilo tu.
Aya, mbarikiwe.
Amen.
Amina, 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 amina.
Karibu, ingia tu hivyo hivyo usijali.
Oya mwanetu, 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 mwanetu hizo hapo.
Ah, vipi hapo?
Kama kawa tisheti.
Kama kawaida mwanangu. Vipi? Mbona kimya?
Vipi kuhusu nini sasa?
Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu, sawa? Wakati ulikuwa na shida zako, ulikuwa unatufuata mara kwa mara. Ulikuwa unatusumbua sana. Baada ya kumaliza haja zako, umejisahau kabisa. Au tukumbuke kabisa?
Sasa hapo ujue mimi sikuelewi. Kaja akasema vipi? Sasa vipi kuhusu nini ndo anyoshe maelezo.
Wewe ushaelekezwa. Kasha kuelekeza? Kashanyoosha maelezo.
Sasa ndo kaelekeza vizuri. Hapo mimi nimewaelewa.
Okay, sasa tuachane nayo. Tuambie kilichojiri ni nini?
Kiukweli hapo mwanangu mimi fresh. Kwa sababu gani? Nimeenjoy. Yaani hapa sasa hivi nimeenjoy, sio kama mwanzo. Kwanza mtoto ni mzuri. Mimi nimempenda. Anajua kukea. Anajua kupetipeti. Nikajihisi kabisa na mimi nimefika. Kwa yale macho yake, kiuno chake, muonekano wake tu jinsi alivyo akiwa uchi. Mimi nimempenda.
Gucci on Gucci.
Hivi nao mbona unajiendekeza?
Mimi tena.
Wewe ndio.
Kipi tena? Nimefanya leo. Maana zina zai uniache, yani uniache kabisa yani.
Oh, Nasibu. Nasibu si ndo ninamfanya nini? Jana tu umemtolea nje. Nasibu wa watu. Si umesema unampenda wewe Nasibu?
Hana hela. Nimegundua hana hela sasa hivi.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo siku zote ulikuwa hujagundua, jana ndo umegundua.
Alikuwa ameniroga kwa namna fulani hivi.
Oh.
Kapata mwingine huyu.
Shamkosa.
Kapata bwana mwingine huyu.
Ndio, si unajua.
Na wewe umeingia kwenye grupu la mapenzi.
Wewe
Mapenzi ndugu yangu takataka, wewe wapite kula hela zao wapite zao. Ukisema oh mimi nimempenda utakuja kufa na ugonjwa wa moyo.
yaani sasa hivi hiyo ndo habari ya mjini. Kwani huoni nilivyobadilika?
Anataka akae na bwana kama babake mzazi. Moja kwa moja we.
Mfanane tena.
Usinikumbushe sawa? Wewe. Ehe, endelee kunisema.
Lazima nikwambie ukweli ukikosea.
Ehe, na nyie kwanza achaneni hizo, niwape ubuyu.
Maana wewe kwa ubuyu hatari eh?
Tuambie.
Yule mwanaume yule usema oh kakimbia chumbani. Si unajua mimi mama mihangaiko napita kwenye keka zangu tena, nishatoka kumharibu boya mmoja huko.
We,
Kama kawaida yako.
huyu tena.
Ndugu yangu napita napita nikutana na madalali wako kitu gani?
Haki ya Mungu.
Maana wale madalali zako wewe.
Mbona
Haki ya
Upo.
madalali?
Mungu.
Shoga yangu nafika mpaka pale, oh Zena Magono simama. Mie tena mama mwenye jina langu mjini, ngoja nisimame. Kajisimamisha mama.
Kama nakuona.
Upo. Haya, sio shombovu kwenye sekta hii.
Na
Nilikuahidi mimi mwenyewe kwamba nitakutafutia kitu kinachoeleweka. Nitakutafutia mwanamke anayeeleweka. Sawa?
Nitafutie mwingine tena.
Sijamaanisha hivyo. Nilikuahidi kuwa nitakutafutia mtu anayeeleweka. Na ndo kama huyo. Au unamuonaje?
Mimi na swali. Wanasemaga mtu akitolewa bikira damu inatoka. Sasa mimi mbona damu haijatoka na yeye damu haijatoka? Ina maana bikira bado haijatoka basi.
Yule tayari ameshatolewa ubikra yule. Kwa hiyo kitu kimebaki ni kwako, uko hujatoa wewe bado. Uko hujatolewa wewe, labda nikwambie hivyo.
Sasa nyie hamjawahi kuniambia labda kutolewa bikira anatoka damu ni mwanamke tu au ni mwanaume. Sasa ikawa inanipa wasiwasi ndio labda mimi bado bikira yangu ninayo.
Sasa sikia nikwambie. Yesu umesema anajua kupetipeti. Si ndio? Unajua siku zote wanasema kwamba ndege wafananao huruka pamoja, au sio? Sasa wewe kama umeshasema anajua kupeti, anakea mtu vitu vizuri, oa.
Ruka naye. Kwa yule nioe.
Ndio, oa.
pale ukimuita Mama Magono basi anavyovimba kichwa.
Basi nakwambia yule bichwa.
Yaani wameshanipeleka nyumbani tena. Udugu wangu nakwambia, nafika pale haniambie oh kuna mtoto sijui tunataka umfundishe sijui ni nani.
Usimalize utamu.
Mtoto bado bikira kabisa. Mie bikira. Kaza kasema usalo mshindo shoga yangu huyu.
Msingi mbio.
Nikaanza nikasema ngoja niachane na acha hapa, mimi nachoangalia hichi. Shoga yangu si tuna hela tunataka umfundishe mwanetu. Hela akaingia mfukoni akatoka na 10,000. Mie toba ndo pigo zangu hizi.
Na vile 2000 zile zilikuwa zinakuumiza akili ulivyoiona 10,000.
Acha tu. Mie twende. Haya sawa, hamna shida. Au tutamleta baadaye. Si haya. Wewe unavyotoka hapa sasa mi poa. Ngoma zima ngoma tuingie ndani.
Washa.
Bwana mimi nimerudi nyumbani. Nimerudi nyumbani nimekaa kama huyo amemleta. Shoga nasikia nkonko nkonko nkonko. Mimi nani? Natoka nje. Mama anakutana na Tups.
Kama kawaida yao.
Kama kawaida yao, madalali wako hapa, bwana mkubwa yupo hapo. Upo.
Kama wanafunzi wa darasa la 7.
Wanamfundisha tena. Mie nilichokifanya shoga yangu. Yes, alifanya season ya Kihindi yule. Mimi nikamletea kikolea udugu.
We, kama ninavyokujua. Haki ya Mungu.
Oh!
Ikawaje shoga yangu?
Nimefika pale nakwambia nilivyoona tu kwanza. Kaangalia akasema huyu sasa ajifanya season huyu. Ngoja mimi mletee mapicha mapicha. Nikaanza watumishi katika Bwana.
Haki ya Mungu. Mama ulikuwa mtumishi.
Kawapiga na kitu hiki cha utumishi.
Mama ulikuwa kanisani.
Nimerudi Msisila.
Kama kawaida yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, I look good in my Versace dress, but I'm hotter when my morning hair's a
Wasi anabaki ngwanje ngwanje cha kuongea wana kuitikia amina. Huyu ndio yule mtu anayenipenda.
Kama ninavyowaona wanakuwaga amen.
Wanaangaliana kama vile mijusi. Huyu ndio anayenipenda. Mpendwa katika Bwana, karibu ndani. Kanywa anakwambia nywi. Nikasema wewe mimi nitaenda nao unavyotaka. Ndugu nikamchukua nikampeleka ndani.
Akaingia ndani.
Sijikuta mtoto mimi mwenyewe mtoto.
Tumekutana wote watoto watupu.
Aka, atajuaje kama nami mtoto?
Haja kukimbia.
Bila nikimbia, alimkimbia huyo huyo. Hey.
Ikaje?
Udugu nimempa vitu. Hey.
Hajatoka mbio.
Atoke mbio. Wewe pigo hizo za kwako wewe ndo alitoka mbio. Kwangu mie kaganja. Udugu nimempa vitu, nimempa vitu. Katoka hapo kachoka hoi, kijasho chembamba kinamtoka. Udugu uwezi amini. Kule si nilipewa 10,000. Na yeye kaingia mfukoni kanipa 10,000. Kasema hapo hapo.
Shoga yangu una dawa.
Ai, dawa hiyo inatokea wapi?
Unatakiwa ujifunze kitu.
Mwenzangu kuna dawa uliompa.
Nimpe dawa mia kazi gani? Ukimalizia tu ya kitandani mwenyewe ananyoka udugu wangu upo. Mambo ya dawa dawa dawa. Kazi hizi nazo ukiziendekeza dawa udugu wangu unachunda. Kila siku we dawa, kila siku unaenda, kila siku kila maana sio kila siku, kila saa. Udugu wangu utaharibika.
Maana shoga yangu nikikumbuka zile mbio alizotoka nazo hizi.
Oho.
Inabidi uende kanisani ukajifunza maneno ya Mungu wewe.
Katoka mbio kikili nakwambia.
Udugu wangu mimi si nishamjua kwamba yule za mwamwa. Yaani wewe ulivyonisimulia tu. Kasema huyu leo nimchezeshe huyu.
Uko kwa ukaamua kujiongeza.
Aka bila kujiongeza utaishi.
Unasikia? Yaani mwaka huu Simba lazima tufike mbali. Yaani mwaka huu kama sio finali, nusu finali.
Wewe sikiza nikwambie, Simba kwamba ni mbeleko tu ndo zilizotawala Simba. Yaani mbeleko. Unajua nyinyi msingeenda robo bila kubebwa.
Tusingeenda bila kubeba. Walinapigwa pila pila sambusa, pila mayai. Oya, kila pila pale linapigwa. Yaani kwa mtoto wa huwa. Wewe unasema nini wewe?
Pila sambusa, pila sambusa, pila mayai. Kwa pila gani mliocheza?
Kwanza kama ni Yanga, wachezaji wenu wote wazee.
Nauliza kitu kimoja, sawa? Mnachobishania nini nini?
Sikia hivi hapo.
Unabishania nini?
Unajua sikia nikwambie. Hawa wameenda robo kwa kubebwa. Sisi tumerudi. Alafu kwanza sisi tupo klabu bingwa. Hawa wapo shirikisho. Ushaelewa?
Mimi na mpira siwezi kuwashabikia kwa sababu sielewi chochote katika mpira ni kinachoendelea ni nini. Kwa hiyo siwezi
Hebu muone anasogea sogelea. Afu anasogea sogelea, anasogea sogelea kipumbavu.
kwa mpira unaanza kuchanganya eti.
Endelea.
Huyu mtoto anaanza kuchanganyikiwa.
Sasa unaona kabisa anasogea sogelea hapo amevuka
Sasa
Sasa mimi
kimasabe.
wewe mtoto wa kiume, kwani wewe mtoto wa kike?
kusogelea kuna nini hivi? Kwa hiyo kusogelea kuna nini? Kwa unamuelewa huyo chizi nini?
Mimi simuelewi huyu.
Na tuendelee na mada za mpira.
Hawa hakuna cha mada ya mpira wala nini.
Mamangu James sikuelewi.
Wewe unamuelewa huyo?
Mimi simuelewi. Kwani vipi? Huyu atakufanya nini wewe mwanaume mwenzie?
Mimi simuelewi.
Ah, huyu hawezi kufanya chochote, anasogea tu.
Kiteta.
Haya.
Sasa haya tu nini?
Mimi naona sielewi. Nyote mnaniletea mambo ya manzabe. Mara huyu hivi, mara huyu hivi. Tuko kwenye mada za mpira hapo. Mara huyu anaanza kunisogelea, afu anasogelea mkono wa kulia. Mimi ndio utamuelewa.
Sasa si mtoto wa kiume babu, unaogopa nini?
Kwa nini?
Yule vipi tena? Chiba si chiba?
Wewe au kapata ajali?
Ah, mimi sijui. Labda wewe ulikuwa naye karibu zaidi. Unajua kama kapata ajali?
Hata sijui yule mtu anatembea kama vile sijui kavunjika kiuno.
Hebu tusikilize. Subiri aje tuone nini kilichomkuta kwanza.
Ngoja tumsikilize nini kilichomkuta mpaka anatembea hivi.
Na boda boda sasa hivi wana hatari wewe. Mtu ashavunjika kiuno kwa sababu boda boda.
Mama yetu vipi? Oa.
Kama kawa nangu
Fresh.
Kama kawaida vipi tena?
Fresh.
Hii kuliko nini?
Umepata ajali au?
Hamna wanangu. Si mnajua tena ukitolewa bikira mwangu mara ya kwanza lazima omaoma za kawaida. Sogea basi.
Yaani hatari kidogo.
Oma, oma ndio imekufanya umekonda hivyo oma hiyo. Bikira yetu.
Baba, jikaze kaze basi. Mtoto wa kiume eh?
Umekatwa nini?
Wewe umekata suna.
Hamna wanangu. Si mnajua ukishatolewa bikira mara ya kwanza kuna mabadiliko lazima yapitie.
Mabadiliko gani? Yanafanya hadi unashindwa kukaa vizuri, sema mabadiliko gani?
Sasa mimi sikupitia haya na kama ni kama
Basi sijapitia mabadiliko. Hayo mabadiliko gani?
Kwanza bikira anatolewa mtoto wa kike. Wa kiume tangu lini katolewa bikira?
Kwani nyinyi mlipotolewa bikira mara ya kwanza mabadiliko kama mjayaona?
Chunga adabu yako, kutolewa bikira nani? Mimi nimetoa, sijatolewa bikira mimi, sawa?
mimi mwenyewe sijatolewa bikira babu.
Mimi sijatolewa bikira, mimi nimetoa bikira. Wewe shida gani unaopitia?
Basi sasa, yani kutokea nimekutana na ule mlokole kutokea pale Kuna mabadiliko nikaanza kuyaona ndo kama hivi, yani homa za hapa na pale. Lakini kawaida mimi nipo sawa. Najua ni upepo tu. Unajua muda mrefu si nania sijawahi kufanya hayo mambo. Kwa hiyo nilipofanya huenda kwa labda system za mwili.
Hebu sikiliza. Hebu wewe nyooka.
Shida ni nini?
Simu za mwili vipi? Vipi yani vipi vipi yani sijakuelewa bado.
Unajua hata mtu akihama kutoka mkoa fulani kwenda mkoa fulani, akikutana jinsi na yale mazingira ya kule, hali ya hewa, anapata homa homa. Kwa hiyo hii mimi imenitoa kutoka kwenye ile hali ya kuwa na bikira, imenileta katika hali ya wanaume kama mlivyosema, nikitolewa bikira na kwa mwanaume. Sasa huenda kwa labda ndio hali ya wanaume ambaye kila mwanaume akitolewa bikira lazima akutane naye.
Babu, sikia.
Unajua.
Hebu ongea kitu nyoka. Ni kitu gani na kitu gani? Ah, mbona unapandisha mguu sasa? Eh? Ni kitu gani na kitu gani unachopitia wewe? Yaani ni vipi vipi yani? Hebu tuelezee.
Yaani muona, yani mimi nikiwa nakojoa kavi maziwa maziwa fulani, yani mazito mazito, ni kama usaa vile.
Ha?
Toba.
Lakini kawaida tu.
Gono hilo.
Oya, gono hilo babu.
Gono hilo.
Gono.
Gono hilo.
Gono.